Huzuni hutawala pale tu furaha inapokuwa haipo, na furaha inapokuwa haipo ndipo hasa majonzi na simanzi hukamata nafasi hiyo kikamilifu. Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji na msikilizaji wetu wa Limo Media. Asante kwa kuichagua Limo Media, ikiwa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata habari zote za ukweli na uhakika pale tu zinapotokea. Nikukumbushe mtazamaji wangu, wewe ambaye bado huja subscribe, kusubscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia kwenye simu ama kompyuta yako moja kwa moja pale tu zinapotokea. Subscribe sasa ukibonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Huzuni hutawala pale tu furaha inapokuwa haipo, na furaha inapokuwa haipo ndipo hasa majonzi na simanzi hukamata nafasi hiyo kikamilifu. Wakati mwingine binadamu tunatamani tungeliishi bila kuwa na majonzi, huzuni wala simanzi, ila ndo haiwezekani na hatuwezi zuia mipango ya Mungu. Taarifa mbaya zilizotufikia punde kuhusiana na aliyekuwa mwimbaji mkubwa na star wa muziki wa taarabu nchini Tanzania, Mzee Yusuf. Oktoba 14 zilitufikia taarifa mbaya kutoka kwenye familia ya Mzee Yusuf na Khadija Yusuf ambao wote ni waimbaji wa muziki wa taarabu. Taarifa tulizo nazo ni kwamba usiku wa kuamkia Oktoba 14, mama mzazi wa Mzee Yusuf pamoja na Khadija Yusuf alifariki dunia. Taarifa hizi za kufariki kwa mama wa Mzee Yusuf zilithibitishwa na Mzee Yusuf mwenyewe ambaye Oktoba 14 aliutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kutujuza. Mzee Yusuf aliandika, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mama yangu mzazi hatunaye muda huu. Allah anijalie nguvu za kusimama na kufika Zanzibar asubuhi. Amin. Usiku huu utakuwa mrefu sana leo, lakini tuseme tena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ampe kauli thabiti mama yangu kipenzi. Amin. Huzun." Na mwisho Mzee Yusuf aliweka emoji za mtu aliyefikwa na majonzi mazito. Kiukweli ni majonzi makubwa na mazito pale unapompoteza mtu wako wa karibu. Lakini mwisho wa yote tunasema kazi ya Mungu huwa haina makosa. Mungu kampenda zaidi yeye na kumchagua. Limo Media tunatoa pole zetu za dhati kwa familia ya Mzee Yusuf, ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu wa mama yetu mpendwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.